Driving school ama una drive watu huko nje crazy. Nikuonjeshe kwani ni mboga ama
Many menstruation days?
Two.
Please like, share and subscribe.
DJ, tufungulie show.
I'm ready.
I would like to see it.
Welcome kababa.
Thank you kamama.
Hi kababa.
Hi kamama.
Are you seeing me? Hey, long time. Hata sikwambii long time.
Mbona?
Wewe ni long. Na mbona leo hujakuja na kiatu mpya? Kwani ulikuwa umenunulia kwa mfano?
Mwenda kuona rurembo fulani huku.
Rurembo. Wewe unaweza shikwa na serikali wakifikiri ni child abuse ukitongoza dem kama mimi. Vile nimekupata na walking style ya bata kwa barabara.
Ninunuliwa suti tano.
Suti tano. Wewe walipima na hiyo measurement ama walipima na hiyo nini ya kupima miti inaitwanga akisoma?
Na niko single imagine.
Uko single and taken for granted.
Niko single situamue kunyang'anya ubina.
Ngoja tunyang'anya Obinna, Obinna maybe mnyang'anya idea. Lakini wewe unajua ukinipea sasa hii mimba yako yani ikiwa ni 2 months itakaa kama ya miezi 9. Mimba yako siwezi beba, itanipea uzito niende niongezewe damu. Sasa
Na huu mrembo akikufuata?
Nitakuongezea sasa Range Rover.
Utaniongezea kwa maombi. Na niko na hii hapa yako iko wapi?
Kwanza nimekuuliza, unaweza nibeba kwa hii?
Hapa, si hapo maybe nikubebe kwa maombi. Hapo utakunja magoti igonge ni tairi ya gari.
Viewers, let's watch this video.
Uko poa.
Ngapi?
Mbao.
Sawa. Pepa ya mafi nisikute.
Oh my God.
Hello. Ninaomba nionje.
Onja. Vipi?
Tamu sana. Umwambie jirani alete mashada matano. Amenitia nguvu. Tomeni.
Oh my God. Hey God.
Hey, y'all come look at this.
Heri yako mazee, hata tangu nunua hata hujai nionjesha bana.
Nikuonjeshe kwani ni mboga ama umesikia ni supu? Wewe kwa shule ulienda driving school ama una drive watu huko nje crazy?
Acha niwashe.
Unaifinya polepole, my friend is avocado. Mara moja my friend, mbona unafinya finya mara 50? I know you are my fake friend, don't kill me inside my car. Ngoja, nimeona shimo mbele.
Ah, hiyo iko mbali.
Ati iko mbali, mimi ndio naona this is my car. Wewe hata huna hata baiskeli. Na vile nafikiria hata Thika Road. Jam yenye inakuanga Thika Road. Alafu najua gari yangu iko na allergy ya jam.
Kuna gallbladder kweli wewe?
It's about to go down.
Gari? Ati? Ati gallbladder? Hakuna.
What?
Gallbladder iko kurudumu.
Kwani gallbladder kazi yake ni kufanya nini?
Gallbladder? Katika nyumbani yako.
Ah!
Nyumbani, yani gallbladder ya maana yake ni yani mama ambaye uko na mama kweli unauliza swali, lakini swali sanifu, ile swali sanifu, yani mzee anaelewa haraka. Ukisikia Kiswahili ya ndani, kia ndani mzee itapita kidogo. Nasikia? Sawa?
Kwa hivyo we hauna gallbladder kabisa?
Hey, y'all come look at this.
Niko na mingi tena. Tukueleze. Hata waje Wako home.
Yuko wapi?
Wengine wako home, kiko Nairobi na hii pia iko wawili.
Oh, so kuna gallbladder wawili.
Wawili.
What?
Wawili. Moja iko Kisumu, moja iko.
Sasa hizi gallbladder zako kazi yao ni kufanya nini?
Ai, kufua manguo, kupiga pasi, kusakanya muni mtu, kuweka masakanyo sakanyo, hivyo kitu kama hiyo.
Kuweka mambo kuwa sawa.
Sawa, hata mgongo nakaa sawa.
My friend, I'm disappointed in you. Viewers, let's watch this video.
Sema kimeumana.
Uh-oh. Play.
Umejuaje?
Najua tu harufu yako ya kwapa.
Allah. Allah.
Ah. Nese. Wajimia na wasana mimi. Majibisa aje.
How many menstruation days do you have in a month?
Yeah?
Unakwanga na how many menstruation days?
Two.
Two like on which days and which days?
Like Wednesday and Mondays.
Hizo siku mbili kuna menstruation, unafanyanga nini hiyo Wednesday and Monday?
On my side, I normally enjoy.
Unaweza nipatia the three arms of the government?
Ya kwanza ni security.
So the first arm of the government is security, the second?
The second one is medical.
Medical. Aha, security, medical, alafu last?
Communication. Communication ya serikali.
Just tell us about, your status.
I want to tell the people of Kenya that I don't feel safe. And for the first time, let me say that on 30th of August in Kisumu, undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food. On 3rd of September in Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders.
We, hapana jaribu. Tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
I didn't know President William Ruto can be that vicious. How cruel can a man be?
What?
After the two attempts to assassinate me through food poisoning failed, it is when this impeachment motion was hatched. So I asked President William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone.
Yeah, come look at this.
Women rep wa kaunti ya Narok anaitwa nani?
Stefan.
Na huyu women rep wa kaunti ya Narok sasa hivi anaitwa nani?
Lydia.
Go and sit down.
Hebu tusaidie dadangu. Women rep wa kaunti ya Narok anaitwa nani?
Samido.
Huh?
Samido.
Who did this to us? God have mercy upon us.